Kwa majina naitwa Caritas Kaguo, mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 4 kutoka Chuo Kikuu cha Udaktari Bugando, na niko hapa pamoja na wanafunzi wenzangu katika soko hili la Buhongwa kwa ajili ya kutoa elimu juu ya ugonjwa wa mlipuko ambao tuko nao katika mkoa wa Mwanza, ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa huu unasababishwa na bakteria ambaye anapatikana katika kinyesi na unasambazwa na nzi. Kwa hiyo tunafanyaje kuepukana na ugonjwa huu wa mlipuko ambao unasambazwa na nzi na unapatikana katika kinyesi? Kwanza kabisa, katika maeneo ya sokoni watu wanauza vyakula, wanauza matunda, hivyo vyote inabidi vifunikwe kwa ajili ya kuepusha nzi ambao wataweza kutoa katika matunda na vyakula vyetu na kuacha kinyesi katika vyakula hivyo. Hicho ni kitu cha kwanza, vyakula vifunikwe. Kitu cha pili, kunawa mikono. Kunawa mikono kabla ya kula chochote. Umenunua ndizi, umenunua parachichi, nawa mikono yako ndo ule hicho chakula. Lakini pia kwa mamalishe na wote ambao wanaandaa vyakula, wanawe mikono wakitoka chooni na kabla ya kuanza kupika wanawe mikono, kwa sababu umeenda chooni umetoka hujanawa mikono, unaweza ukatoka na hao bakteria, ukaenda ukashika chakula utaacha pale au bakteria, na hivyo itazidisha uenezi wa huo ugonjwa. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia ni kunawa mikono kabla ya kula, kunawa mikono baada ya kutoka chooni, kunawa mikono kabla ya kushika chakula na kufunika vyakula vyetu. Kwanza kabisa, dalili ya kwanza, mtu anaharisha sana, anaharisha na anatapika sana, na rangi ya matapishi na rangi ya kinyesi ni maji ya mchele ambayo hayana harufu. Kwa hiyo ukimuona mama, mjomba nyumbani, mtoto anaharisha na anatapika, muaishe hospitali. Kitu kingine, mtu anakuwa ameregea sana, macho yanakuwa yameingia ndani, anasikia kiu sana hivyo. Na unamsaidiaje ukishamwona mtu ana hizo dalili unaposubiri kumpeleka hospitali? Kwanza kabisa mpatie maji mengi, na kitu cha pili unaweza ukaandaa ORS ambapo unaweza ukaipata pharmacy, lakini pia nyumbani unaweza ukaitengeneza, ambapo unatumia vijiko viwili vya sukari, vijiko viwili vya chumvi na kijiko kimoja cha sukari, unachanganya kwenye maji yako kama ni nusu lita, unakunywa. And then unamwaisha mgonjwa hospitali. Usikae na mgonjwa nyumbani. Wagonjwa wote wapelekeni hospitali wakatibiwe, kwa sababu ugonjwa huu unaua kwa kasi na kwa haraka sana. Asante.